Mambo ni moto. Karibuni tena G Hamasa, mahali pekee ambapo tunachambua siri nzito zinazofukuzwa na ukweli mchungu. Leo dhoruba imetulia kidogo upande wa Azize, lakini mawingu meusi yanatanda kwa Devran na Hazar. Kaa mkao wa kula, maana leo kila mtu anacheza karata yake ya mwisho. Tunaanza na Azize. Baada ya miaka mingi ya kubeba mizigo ya wadogo zake na kusahau hata jina lake, hatimaye mama yake amempa ruhusa ya kuwa huru. Sasa kajiishie maisha yako, kumbuka jina lako Azize. Ni maneno yaliyomfanya Azize apate pumzi ya pekee. Na Devran hakuchelewa. Amempeleka Azize kwenye nyumba ya siri, mbali na vurugu za familia, mbali na kelele za adui. Kwa mara ya kwanza tunaona tabasamu la kweli la Azize. Lakini swali ni, je, amani hii itadumu au ni utulivu kabla ya tufani? Wakati Azize akifurahia nyumba mpya, kule hotelini hali ni tete. Parvin amekamata ukweli wake, anaamini Hazar ni mtoto wake Ferzan aliyepotea. Moyo wangu unajua, anasema Parvin, lakini Devran haridhiki na hisia. Amelazimisha kipimo cha DNA. Devran anaamini Hazar ni msaliti aliyetumwa na Alaz kuvunja familia yao. Mvutano umefika pabaya kiasi kwamba Parvin ametoa tishio la mwisho. Ikiwa utamfukuza Hazar, basi nifute na mimi kwenye maisha yako. Je, Devran atakubali kupoteza mama yake ili kupata ukweli? Na upande wa Yusuf na Zeliha, mapenzi yanaendelea kuchanua katikati ya miiba. Yusuf amemtolea uvivu mama yake na kumwambia wazi, nyumba yenu haina amani, Zeliha ndiye familia yangu ya kweli. Hashmet kwa ujanja wake wa siku zote amebadili gia angani. Sasa anataka kuandaa harusi kubwa hotelini kwake. Lakini tunajua Hashmet hafanyi jambo bila faida. Je, ni mtego gani ameuandaa kwenye hiyo harusi? Lakini wakati wakubwa wakipambana, kuna adui anachipukia gizani. Gulsum, mke wa Bekir, amekataa kula rushwa ya Devran. Anajua mume wake hakuuawa kwa ajali na anaapa kuufichua ukatili wa Devran. Huku kukiwa na siri za mauaji na vipimo vya DNA vinavyosubiriwa, nani atabaki salama? Asanteni sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa G Hamasa. Kama unadhani Devran anafanya kosa kulazimisha kipimo cha DNA, tuandikie neno DNA kwenye comment. Na kama unaona Azize anastahili maisha ya peke yake mbali na familia, gonga like ya nguvu. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo huu wa kusisimua. Tukutane sehemu inayofuata.